Chochote, lakini anasema hata itokee niwe Mungu, sitabadilika, nitakuwa mwombaji. Hiki ndio kitu ambacho ninyi hamna. Ninyi kila mkipata hatua fulani nzuri, unasingizia hiyo hatua kama sababu ya kupunguza ushirika na Mungu. Unasema unajua sasa hivi masomo tunaelekea kwenye mitihani, kwa hiyo siwezi kuomba mara tatu kwa sababu nina discussion muda wa maombi. Siwezi ku maintain mifungo hii wiki kwa sababu tuna ratiba ngumu ya kuzunguka zunguka. Kwa hiyo ratiba ngumu ya kuzunguka zunguka inakula ratiba ya kufunga. Sasa Mungu anaangalia sasa hivi haujainuka ndio unatafuta cheti, ila unabadilisha ratiba ya maombi kwa sababu ya yuhii. Mungu anagundua kama cheti tu hajapata, anafanya hivi akiwa waziri. Kwa hiyo ndio maana watu wengi waliookoka hawapandi, kwa sababu wao si waaminifu kwenye maagano ya mambo ya rohoni, tofauti na watu wa giza. Watu wa giza wale, akianza jambo abadilishi. Akisema nataka kuwa bilionea, wakisema leo anza na damu ya kuku analeta, leta ya ng'ombe analeta. Anagundua mambo yanapanda lakini habadiliki. Leta mtoto analeta, leta mke analeta, leta mzazi analeta, anaendelea. Ikiwezekana na wewe anza kujileta, anaanza kujileta. Yaani kuna commitment kwa watu wa giza ambayo watu wa nuru hatuna. Ndio maana sisi matokeo yote ya kuungaunga, leo umepanda, kesho umeshuka, leo una matokeo, kesho unariaria, kwa sababu hatuna consistency, hatuna mwendelezo. Kwa hiyo akasema hivi, tusipoipata kasoro kwenye mambo ya Mungu wake hatutamshinda huyu. Kwa cha kufanya tumregezee. Kwa sababu gani? Wameshangaa mtu amekuwa kiongozi mkubwa namna ile, ndo anayefuata baada ya mfalme, anasimamia marais watatu chini yake, 3 presidents. Yeye ni kama makamu mfalme. Lakini mbali na ukumbuke wakati huo Babeli haikuwa nchi. Babeli ilikuwa ni superpower inayotawala dunia. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba anapaswa kupata ripoti ya dunia nzima na ailete kwa mfalme kila siku. China wamekwendaje, Marekani wamekwendaje, kama nchi zingekuwepo wakati huo. Danieli anachukua ripoti ya dunia nzima. Anapaswa kujua performance ya taifa lake la Babeli kila mahali. Alafu anawasilisha kwa mfalme. Ndo kiongozi mkuu wa shughuli za serikali za kila siku. Lakini bado alimaintain kuweza kuomba mara tatu kila siku. Hiki ndo tunaita maisha ya maombi, hatuiti matukio ya maombi. Watu wengi waliookoka mna matukio ya maombi. Ukifika mwezi wa 9 au wa 10 pale mnaanza kuombea uchaguzi. Tukio la uchaguzi liko mbele. Hamna maisha ya maombi. Ukiona muda wa kuolewa umefika au umezidi. Unajua kuna wakati unajua moyoni umezidi. Hapa nahitaji muujiza. Yeah. Kabisa nakwambia kuna umri ukifika wewe mwenyewe unatamani kwamba ungerudia baadhi ya maamuzi yako kuhusu ndoa. Labda umefikisha 39 au 42 pale unaanza kusema ambaye anamwamini Mungu tukiomba naye kesho, mwaka kesho unainua mkono. Ila kuna umri fulani hata kuinua mkono uinui. Haya mambo ya kuolewa yapo tu. Sasa watu wengi wanasubiri wafike kwenye zama zile ambazo zinahitaji maombi ndo waombe. Sasa hayo sio maisha ambayo Mungu ametukusudia. Maisha ya maombi ni maisha yani. Kama ambavyo huwezi ukaacha kupumua, ndivyo ambavyo hupaswi kuacha kuomba. Kama ambavyo huwezi ukaacha kwenda chooni. Acha nitumie hayo maneno. Ni kweli ni jambo kidogo linaonekana kama nyeti, lakini kiuhalisia kwenda chooni ni jambo la baraka sana kuliko unavyoweza kufikiri. Usiende chooni wiki nzima na unakula, alafu uone kama utatafuta msaada wa daktari au wa maombi. Kwa wewe unaweza ukaona kama ni jambo la kutisha likiongelewa, lakini ni jambo la baraka kwenye uhalisia. Usiende haja wiki mbili upati haja ndogo. Watacheki figo kama ziko salama au waanzishe dialysis. You see? Kwa hiyo kama ambavyo uwezo ukawa na break ya kwenda chooni au break ya nini nimesema? Ya kula au ya kupumua, ndivyo ambavyo maisha ya maombi nayo Yamesetiwa kuwa endelevu, sio tukio. Lakini sisi tumerithi kacha ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli ndio wameturithisha tabia mbaya nafikiri. Wao walipokuwa wakipitia kwenye magumu wanakuwa waombaji. Wakiwa kwenye raha wanasahau Mungu na wanakwenda kinyume na Mungu. Mambo yakiwa mabaya wanaanza maombi tena. Mpaka leo, yani ndio tabia ya wana wa Israeli, na wana wa Israeli wa kiroho, na ninyi wana wa Israeli wa kiroho mmeirithi na uendelevu katika hilo. Maombi yamekuwa ni kama emergency, ni kama spare tire, kwamba tairi lenyewe original limepasuka, tuweke aka tairi kadogo ka muda katusogeze sogeze mpaka barabarani. That is not how prayer was designed. Prayer ni mfumo wa Mungu wa kuhakikisha kwamba kuna connectivity kati ya divinity na humanity. Prayer is the godly system of ensuring connectivity between divinity and humanity. Uungu na ubinadamu unaunganishwa na daraja linaitwa maombi. Ukitaka kuperform kwa viwango vya miungu ni lazima uhakikishe maisha ya maombi ni endelevu. Na ukitaka kuwa mwanadamu 100% hakikisha maisha yako ya maombi yamekufa. Yeyote ambaye amewahi kumuonja Mungu akawa mwombaji, akawa ishi kwenye mifungo, mneno, anaelewa ya kwamba aliacha hata kuomba Bwana uniepushe na majaribu. Anaelewa ya kwamba aliacha kusema mwili ni dhaifu. Ila pia yalipoanza kufa hayo na kupungua hayo, ulianza kugundua ile misemo ya tumeokoka lakini mwili hauokoki. Unagundua inaanza kuwa halisi. Sio kwa sababu ni kweli, ni kwa sababu umekuwa mtu, umekuwa mwanadamu mno, kwa sababu mambo yanayokufanya kuwa wa kiroho umeyaua. Sasa sio kwenye dhambi peke yake, hadi kwenye performance kwenye maisha. Hakuna atakaye perform zaidi ya uwekezaji wake kwenye mambo ya roho. Na uwekezaji wa kwanza ni kuhakikisha ya kwamba mrija unaoitwa maombi unapitisha hewa. Kwa hiyo walipomkagua Danieli wakagundua ana perform.